Ndole pale chini.
Malaya nduleni. Patia, patia malaya.
Patia, shika. Unataka kunifanyia kazi ya mama? Inapotea. Hello, hello watu wangu, hello wale watu walikuwa wameona ni kama nimefanya kazi ya ujinga au magaidi tumewafuatilia na uchunguzi imefanywa kwa kina. Na hapa ndio eneo cameraman mulika, unavyoona kuna manguo huku, kuna masuruari huko, ndio hizo masuruari pale. Kuna mavitu mingi huku, ukikuja uangalie vizuri kuna vitu huku ambazo hata mimi siwezi sema ni za nini. Naona kuna chupa ni kama walikuwa wanalewa watu after kukidnap hao wasichana walikuwa wamepata kitu ya kukunywa. So hapa nimefika kwa eneo yenyewe, na eneo yenyewe hapa nimepatiwa habari kuna wale walifungwa hapa, wasichana watatu walifungwa hapa kwa hii mti. Na kwanza nataka kuambia kwa wale ile previous mission nilipatiwa, unajua mi lazima nipate kitu inaitwa permission kwa wakubwa. Mimi siwezi fanya tu kazi hivi. Sasa walisema lazima kwanza ningoje kwanza nione mkubwa wao ni nani, na kama mkubwa wao lazima tuone pale kwenye maini zilipelekwa zile viungo vya mwili vile zinapelekwa, na tumepata vile zinapelekwa ni mahali ambapo wewe mwenyewe hata tukipeleka huwezi ona, huwezi tamani kukula. Na hapa penye nimewambia hii eneo sasa ndio eneo walikuwa wamewaweka, na mimi nataka nipande hata miti, nitapanda hata miti huko juu. Cameraman, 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 leo kuna kazi manake nimesikia vijana leo wamejihami, manake walipita kwa boma fulani wakashika binti na bibi. Yaani kwa wale wajui bibi, kuna unajua nikisema bibi wengine watadhani ni bibi ya mtu. Hapana, kuna ule mtu anaitwa shosho, na kama ni shosho huyo ni anaitwa bibi. Na kuna wale hawana huruma, wale najisi bibi. Lakini kilichonishangaza ni kuwa bibi badala itishe usaidizi, bibi anaanza kumoni. Inakaa bibi bwanake alikufa kitambo kabla haja, kuna ile kitu inaitwa kutu. Unajua mtu akizeeka unakujanga unakuwa mdogo, unakuja unakuwa na fikra ndogo hadi mtu anajua sasa wewe you look like a virgin. Sasa wale pale naambia binti walikunajisi wewe na hati mimi walinajisi na walinajisi yeye na wakanajisi bibi yake, yani shosho yake. Na akaniambia cha kushangaza shosho yake hako anaitisha usaidizi, shosho yake alikuwa ana enjoy. Sasa inamaanisha yani community sasa shetani anatumia watu vibaya sana. Na sasa hapo hizi ndio vitu ambazo tunataka kukomesha, manake unajua kwa wale kuna ile kitu inaitwa, unajua ukitoa kiungo kuna mtu unapatia na huyo mtu anapatia mtu na huyo mtu mwingine anapatia mwingine. Sasa hiyo kitu tunataka tukomeshe, tunataka tunato ule mkubwa zaidi tunataka tuue, manake tukiwa ule mkubwa hao wengine watakuwa wanapata kazi ya kufanya, watakuwa hiyo kazi itaishia hivyo, hakuna mambo ya viungo vya mwili. Wanasema human trafficking, hizo lazima tutasimamisha, na mimi nawadhihirisha, manake leo lazima leo nishike mmoja, na huyo atatupeleka kwenye wale wengine wako, lazima watupeleke kwenye. Sasa nataka nipande miti niangalie kama naweza ona. Cameraman, unajua wewe huwezi panda miti. Sasa mimi ndo itabidi nimepanda miti nikae juu kidogo niwaangalie kama naweza waona. Na kama cameraman utakatua hapa kidogo. Mimi training Kiganjo sikuenda kuchuna mboga. Nilienda Kiganjo kwa sababu ya vitu kama hizi. Na ukiona vijana panda miti ujue kumeharibika. Na mimi ndaangalia hapa juu. Juu manake wamesema wako hapa juu. Leo lazima wale kwa wote nawaambia, leo lazima nikamate mmoja. Leo lazima nikamate mmoja. Ndio mjue hii kazi nafanyanga si kazi ya hivi hivi. Na lazima mission, lazima sasa ndio imeanza rasmi. Leo ni kuwaua, kuwakamata, kuwaua. Na sasa najaribu kuangalia, manake hapa ndo walisema kwenye walitoka. Lazima kwanza nikuwe najikakamua naangalia. Naangalia kidogo kama kuna mtu ametokea. Haya, naona dalili ya mtu. Tulia. Huyu lazima atatuelekeza. Huyu lazima tuelekeze. Cameraman, unaweza mulika pale. Unaweza mulika pale juu. Unaweza mulika pale juu.
Unaona huyo? Unaona huyo? Ajui hata niko hapa, anavuta bangi. Ajui niko hapa, ajui niko hapa. Umemwona? Cameraman. Sasa cameraman, nataka kurudi nyuma. Nataka kurudi nyuma, rudi nyuma. Asikuone. Nataka kurudi nyuma, jifiche mahali. Jifiche mahali, nishuke pole pole. Wewe mulike tu. Mulike tu, mimi nashuka pole pole. Nataka nishuke pole pole. Hajaniona bado.
Zinashika bana.
Yeye bado hajaniona, anavuta tu bangi. Huyu sasa atatuelekeza kwenye wale wengine wako. Huyu cameraman mulika hapa, naweza vunjika hapa ina koto bwana.
Ka hivi ndio ndo mzee ushika. Hii ni rada.
Angalia kama lazima hapa hao watu kwanza. Lazima kwanza wajue wana deal na nani. Wajue deal na nani. Tulia kwanza, unaona huyu anavuta bangi. Ametoka kuna jiji, ametoka kusikia mzuri, sasa anakuja kuvuta bangi kuongeza nguvu za kiume tena. Sasa hiyo nguvu za kiume nataka tumalizie. Sasa hapa inatoka kwanza ni kukoka.
Shada imeisha walai.
Nishakoka cameraman. Itabidi umeinama kidogo kwa sababu
Bana.
tulia tu kidogo cameraman. Leo sitaki kufanya ile mistake nilifanya last time. Niache hadi mtu auliwe. Sitaki hiyo mambo. Leo nataka niokole at the right on time. Sasa nataka hapa. Nataka hapa. Manake lazima kwanza atuonyeshe kwenye wengine wako. Ha? Na huku vitu zinadunga bwana. Sijui wanakuwa wanafaulu kupata location kama hizi aje. Namna gani sasa hawa? Ndio anaweka bangi. Anaweka bangi bana chawa. Anaweka bangi. Anaweka bangi. Ah, cameraman anaweza mulika eh. Anaweza mulika eh, mulika eh, mulika eh. Muona kitu anafanya? Huyu sasa hapa kuna ndio hiyo. Tulia tu kwanza. Na hapa ndio wenyewe. Hapa ndio wenyewe, hapa ndio wenyewe.
Si bana wako wamemaliza shughuli dosi afike.
Maanake walikuwa wametoa watu kwa hii. Walikuwa wametoa watu kwa hii nini nyingine. Kwa hiyo miti ingine sasa huyu ndo nataka atupeleke kwenye wengine wako. Kwenye wako. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza cameraman. Cameraman itabidi uko stand by. Maanake ile mbio tutataka kukimbizana hapa. Acha kwanza nijipange niweke marisasi zangu vizuri. Nishaongeza magazine. Nikakok tayari. Sasa hapa cameraman uko tayari? Uko tayari kukimbia? Unajua ukipigwa risasi unajua sasa tena mimi nitalaumiwa na watu. Ah, wewe simama hapo. Simama, shika. Shika hivi. Kuja kwanza. Cameraman, kama kuja. Haya. Unajua hawa. Mistake kama ile kama. Kizia kitu yote nini. Sasa movement yote. Kutoka hapa bado. Toka hapa, toka hapa. Cameraman. Hivi. Zunguka hivi nipite hivi. Tulia kwanza. Cameraman tulia kwanza. Tulia kwanza. Hebu mulika huko kwenye tulitoka. Mulika huko kwenye tulitoka. Mwana mtu hivi kuna kitu alisahau. Kuna kitu alisahau. Kuna kitu alisahau, kuna kitu alisahau. Kuna kitu alisahau. Kuna kitu alisahau.
Walai ridhe zimelandi bana. Hizi ni gani bana?
Ndole, ndole. Inama, inama chini. Cameraman ndole.
Zinalandi hii masaa?
Ina kama risasi yake imeisha.
Ah.
Kama risasi imeisha. Sasa huyu sijui nimkulia, nikimkulia hapa nitakuwa nimefanya kazi bure. Sasa nataka tuanze kukimbia naye. Cameraman uko sawa? Shika. Shika huyo, simama hapo. Ndio hiyo kamera. Ameongeza risasi. Cameraman kuja. Kuja. Kamera.
Sasa huko ngamalaya blame.
Ndio pale chini.
Patia, patia malaya.
Tia, shika. Unataka kunifanyia kazi ya mama? Inanipotea. Kuma mayo. Mago. Acha niongeze. Acha niongeze cartridge. Ai. Kijana. Mama, ile. Inama chini, inama chini. Inama chini. Ndio anarudi ile pande. No, huyu jana. Anataka kunitarget. Kama tulia. Tulia kwanza kidogo. Sijui nimkote hapa. Nikimkokotea hapa itakuwa ni mambo mengine. Nataka nipeleke kwenye wengine wako. Fanya hivi. Kamera nataka ukuje hapa. Alafu mimi ni kidogo nikamshikie pale. Kamera ako pale sasa, wewe nataka kitu fanya. Nenda pale. Nenda pale.
Eh, hii ni umalaya walai. Bonga mpaka sasa hajakuja.
Usianguke bwana.
Ah.
Nataka uiname hapo umulikie hapo, nenda kumshikia pale.
Ah. Hizi ni gani bana? Hizi ni gani? Fuck.
Haya.
Ah, malaya.
Simama hapo kumbavu. Simama. Gapo. Kameraman kuja huyu. Huyu kama siki. Kameraman. Ndio huyo. Shika yeye. Tena mengine kuja huku kameraman. Kameraman. Kuja. Kuja. Kameraman. Wewe umepotea. Rudi huku. Kameraman hao. Ndio unasikia mlio ya marisasi. Ai ai. Simama hapo. Kumbavu kuja. Unajua marisasi imekuishia, kuja kuja. Wewe wewe. Kumbavu kuja. Kuja. Kuja hapa wewe. Nakuwa kuja. Sawa. Wenzako wako wapi?
Nimesahau bana. Nimesahau.
Nakupiga risasi wewe. Twende, wenzako wako wapi? Kuja.
Nimesahau.
Kuja hapa.
Afande nimesahau.
Wenzako nini? Unafanya na hema. Na hema kama tent.
Afande nimesahau.
Ha? Unanikumbusha hadi giza. Ya. Leta bunduki kwanza.
Afande nimesahau.
Twende, inua mkono juu tukienda nipeleke kwenye wako. Unafanya na hema. Tokani. Twende. Ai. Ai. Jaribu kukimbia. Risasi ya utosi. Nimechoka bwana. Ai. Mama yangu. Ghasia ndio hiyo. Inatoka mbio bwana. Kamera bwana. Ukijaribu kutoroka utaona. Ai ai. Ai. Wapi wengine? Kabla mamulika ule. Ndio mwingine hapa. Kuja hapa, kuja.
Hapa. Jaribu tulieni. Wewe tulieni, tulieni wanadada, tulieni. Kumbe ndo wanadada umeteka nyara. Ai ai. Kwani unafanya neema bwana? Unafanya neema kwa nini? Ha?
Pole afande.
Unafanya neema na mimi tent.
Pole. Pole afande.
Unafanya neema na mimi tent. Ai ai ai. Sasa watazamaji, sijui huyu nimpige risasi tuache maneno.
Afande usiniue, niko na watoto.
Kuna watoto. Uko na watoto na watoto unatafutia na uwizi. Twende pale ufungue watu. Lazima utatupeleka place mdosi wako iko.
Afande sijui kufungua.
Kijana ushai kula risasi? Mama yangu. Ha? We cameraman unaanguka kwani hukukula kitu asubuhi? Mama. Fungua yeye wanamo kula risasi.
Afande sijui venye imefungwa.
Kijana unadai kumba fungua yeye bwana. Unafanya tunaema na cameraman hadi kazi ni tent. Yaani ni kama kiateka ananiomba nyundo alafu anahama. Ai. Mago. Wewe kuja. Ah, lazima. Wewe nataka tulieni. Fungua wingi, fungua mwingine ama kule risasi. Unacheza wewe.
Afande sijui venye amefungwa.
Unajua venye amefungwa. Nikikula risasi ya kichwa utajua venye amefungwa. Ai ai ai. Ai. Wewe lazima. Hii kazi umefanyisha serikali. Lazima ulipie. Wewe jua kuanzia leo huwezi zalisha. Na kupeleka torture room.
Afande sasa utanipatia watoto wako ama?
Hizo makende ndo. Wewe twende pale, funguani huko juu. Kijana.
Afande si mimi nimewafunga.
Hapana. Twende na utanipeleka kwa mdozi wako. Hao wale wenye wametoroka utaona. Wewe utalipia hizo ni zao. Fungua huyo. Fungua yeye bana.
Tena Yesu amke.
Una watu nini? Ukisha najisi mtu umesikia mzuri alafu unasema ati ajifungue namna gani? Hii biashara yenu ya viungo vya mwili imeisha. Leo mtaanza kuuza viungo vya kuku. Hey.
Nina nyinyi nani ndio aliwaambia sasa?
Jaribu kimbia uone. Unajua hata serikali ukikuwa kilomita ngapi lazima ukule risasi. Wewe msichana wewe pia tulia. Huyo mtu hawezi kunajisi nikiwa hapa. Huyo kuanzia leo tunaenda kukata hiyo sausage tunakuweka kwa mdomo.
Afande siwaje nijifurahishe kidogo.
Kijana, unaona kama serikali ni box yako ndani, si ndio? Kuja hapa. Kuja hapa ukitembea juu juu. Wewe kukula risasi. Hebu mulika hali, unaona venye kazi yao ni kushika. Ah. Eh? Huyu jamaa atatupeleka place kuna ikimura, twende kwenye wale wengine wamejificha. Mimi sitaki kujificha.
Afande mimi sijui.
Wewe wanadada, hebu mnifuate.
Afande sijui.
Atanifuata. Kuja. Unacheka wewe. Nadhani hapa. Nadhani hapa ni. Kuja hapa. Niambia kwa nini wewe.
Afande uko na bangi umejiwekea nivute siku ya mwisho.
Ah. Mimi kitu nimebakisha ni risasi tatu za kichwa.
Afande sio hivyo.
Ah. La utajua. Unajua kumbe. Unajua siku inakuanga siku mawili. Hii biashara yenu ya viungo vya mwili imeishia hapa.
Afande si unajua wengine wenyu tunawalipa.
Watu gani? Nataka utaje wenyewe kwa serikali wenyewe wao pia wanakula viungo vya mwili. Twende bwana. Unajua ukitoka na ni risasi. Na hii bendera zangu mtu. Twende. Hao wengine wao. Kuja hapa, pita huku bwana. Pita huku. Twende pale, twende pale, twende pale. Pale, twende pale. Nataka nikufungie. Pale huo ile miti mlikuwa mmetolea wasichana kwa.
Pita huko. Kama tupumulika wale, unaona wale sasa? Wewe fuateni serikali pole pole. Hiyo sasa wewe ile pesa nitaka kupatia. Enda hivi. Unaona kwa mimi. Kamera mwanzo tunamfunga hapa kwanza. Alafu mtu baba. Nataka kumfunga. Kwa vile vitambaa, acha niambie. Angalia huko alafu lete mkono. Bana, enda huyo pande nyingine. Wewe unataka kufunga style nyingine hata ijaionekana. Hizi ndo makofia zenyu nataka hizi tunawapeleka nao ndani. Vijana wewe. Najua kumbe unafunga watu kama kuku bwana, unafunga watu kama wanyama. Watu kuna utu kweli. Amua tu ya mwisho. Risasi na si rafiki ya mtu.
Afande, nifunge mkono mmoja.
Ah. Nadhani nilienda Kiganjo kuchoma mahindi, si ndio?
Afande, funga hiyo mkono mmoja.
Nilienda Kiganjo kuuzia watu simsimu na bambucha, si ndio?
Ah, pia afande uko na kiburi.
Wanacheza na leta hapa bwana. Weka mkono hapa juu. Ingiza hapa. Mimi sitaki kujua hata kama mtavunjika bwana.
Niingize na
Hapa unacheza na watu. Wewe ni tocha, hakuna kitu kingine. Hakuna mambo mengine nafanyika. Na wengine wametoroka, ngoja utaona. Wanacheza na serikali. Serikali kuna mkono mrefu. Niliwaambia. Last time ndo aliponyoka, si ndio? Na ni wewe ama hii ni sura mpya kwa hii kazi. Wewe unataka upelekwa na rada.
afande, mimi hadi sijui.
Hujui nini?
Mimi sikukuwa na.
Hujui kama mnauza figo za kuku?
Ah, hapana afande.
Hujui kama mnauza figo za kuku?
Mimi sijui.
Figo za wanadamu bwana, si ya kuku.
Mimi sijui afande.
Wewe leo nakukulisha. Kameraman sijui sasa huyu lazima tu. Huyu itabidi tumempeleka. Wewe lazima tupeleke kwenye wengine wako.
Afande, mimi sijui.
Unataka kufa? Haya, okay. Kwenye wale wako ama kufe?
Afande, mimi sijui.
Kwenye wale chani koko ndio unajua kijana, wacha unataka ukufe kama mababi. Ana mababi?
Mm.
Eh, wewe ukufe kisoja. Ya koka. Maneno ya mwisho.
Afande, najua penye wako, najua afande, usiniue.
Unajua kwenye wako?
Eh, najua afande, afande usiniue, najua.
Utanipeleka?
Eh, ndakupeleka.
Utanipeleka?
Ndakupeleka.
Sawa, twende.